Hakikisha kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu hapa Josasa Farms, hakikisha una subscribe, una like, lakini pia una comment. Ukisha subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale watu wachache wanaofaidika na masomo yetu ya ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa hapa hapa Josasa Farms. Kanuni namba 1 unayopaswa kuifuatilia na kuizingatia sana unapotaka kufuga ng'ombe wa maziwa. Ya kwanza kabisa, hakikisha eneo lako linawiana na idadi ya ng'ombe wa maziwa unaotaka kuanza. Sio vizuri sana kuwa na eneo dogo alafu ng'ombe wengi. Ni afadhali eneo liwe kubwa alafu uanze na ng'ombe wachache. Lakini kwa wale ambao mna maeneo finyu, sio vizuri sana kuwa na ng'ombe wengi kwenye eneo dogo, kwa sababu itakupa changamoto za kiufugaji, hasa ikija swala la maeneo ya kutunza mbolea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana uhakikishe kwamba eneo lako linawiana na idadi ya ng'ombe unaotaka kuanza kuwafuga. Yes, hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ya ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa, hakikisha unajenga banda bora kwa kuta zilizo imara ili kuzuia changamoto za kiusalama kama watu kuiba, kuvunja na kadhalika. Yes. Kwa hiyo hakikisha banda lako linakuwa imara. Kanuni ya tatu, kila ng'ombe atunzwe kulingana na kundi lake. Mfano, kuna makundi ya ndama, makundi ya mitamba, lakini pia kuna makundi ya ng'ombe wakubwa. Hii sekta ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kuna mitamba na ng'ombe pia ambao tunasema wanakamuliwa, lakini pia kuna madume na kuna majike. Yes. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia matunzo ya ng'ombe kulingana na umri, kwa sababu kila kundi lina lishe yake. Kanuni namba 4, hakikisha unachagua ng'ombe kutokana na ukoo mzuri. Hii ni kwa wale watu ambao ndo kwanza wanataka waanze safari hii ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Zingatia sana kanuni namba 4 ambayo inakutaka wewe kuchagua ng'ombe kutokana na ukoo mzuri. Ukoo mzuri ni ng'ombe gani? Ni yule ng'ombe ambaye amezaliwa na wazazi ambao wana historia nzuri ya utoaji wa maziwa. Namba 5, hakikisha unadhibiti magonjwa. Yes, zipo namna nyingi za kudhibiti magonjwa, lakini namna mbili kubwa za kudhibiti magonjwa ni pamoja na kuzingatia usafi bandani kwako, lakini pia kuchanja chanjo zote za muhimu zinazostahili kwa mifugo yako au ng'ombe wako. Yes, ni muhimu sana kuzingatia usafi pamoja na kuchanja ili uweze kudhibiti magonjwa. Lakini namna nyingine ya kudhibiti magonjwa ni kufanya kazi kwa ukaribu na mtaalamu wa mifugo au daktari ili aweze kukusaidia namna nzuri ya kukabiliana na magonjwa nyemelezi mbalimbali ambayo yanaweza kuwa yananyemelea mifugo yako ili wasiathirike pakubwa. Ni muhimu kufanya kazi kwa ukaribu na mtaalamu au daktari wa mifugo ili kukabiliana na changamoto hii. Kanuni namba 6 ambayo unapaswa kuizingatia sana, mfugaji mtarajiwa au wewe ambaye tayari unafuga, hakikisha unazingatia lishe bora. Ni muhimu sana ng'ombe wako kupata lishe stahiki kulingana na kundi la ng'ombe, kwa sababu kuna lishe bora kwa ajili ya ndama, kuna lishe bora kwa ajili ya ng'ombe anayekamuliwa, lakini kuna lishe bora kwa ajili ya mtamba, lakini pia kuna lishe ya madume. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia lishe bora. Kanuni namba 7 ambayo itakusaidia sana wewe mfugaji kuweza kufuga kibiashara na kupata matokeo unayoyatarajia, hakikisha unazingatia mahitaji ya soko lako. Mfano, kuna watu ambao wana fuga ng'ombe wa maziwa maalum kwa ajili ya kuuza maziwa kwa ajili ya watu kunywa majumbani, lakini pia mahotelini na kadhalika. Hivyo basi ni muhimu kuangalia soko lako linataka nini ili uweze kuzalisha maziwa ambayo yataendana na mahitaji ya soko. Kuna baadhi ya ng'ombe wanazalisha maziwa mepesi kidogo, lakini kuna baadhi ya ng'ombe wanazalisha maziwa mazito. Sasa na wewe ni jukumu lako kuangalia unamlenga nani, una mteja wa aina gani, ili hata unapochagua ng'ombe uchague ng'ombe kulingana na mahitaji ya soko lako. Lakini pia hapo kwenye kuangalia mahitaji ya soko ni muhimu sana kuangalia unaanza na ng'ombe wangapi. Usianze na ng'ombe wengi sana ili hali una soko dogo la maziwa, lakini pia usianze na ng'ombe wachache sana kama uwezo wa kifedha upo, ili hali soko ni kubwa au mahitaji ya maziwa maeneo uliopo ni makubwa. Hivyo basi zingatia sana kanuni namba 7 kama unataka kufuga ng'ombe wa maziwa kibiashara, angalia mahitaji ya soko. Kanuni namba 8, hakikisha shambani kwako unatunza kumbukumbu mbalimbali za uzalishaji pamoja na matukio yote muhimu shambani kwako. Mfano, ng'ombe amezaliwa lini, tarehe ngapi, umepandisha lini. Ni muhimu sana kutunza kumbukumbu kwa weledi unaotakiwa ili kuweza kumbukumbu hizi zitakusaidia sana wewe kujua taarifa na mwenendo wa shamba lako. Wafugaji wengi Huwa tunapuuza sana utunzaji wa kumbukumbu shambani mwako. Hakikisha unatunza kumbukumbu zote, kumbukumbu za mauzo, kumbukumbu za uzalishaji. Yes, lakini pia daktari anapokuja kutibu au mtaalamu anapotembelea shamba lako, hakikisha unatunza taratibu za kidaktari na matibabu anayotibu mifugo yako, lakini pia mtaalamu ambaye ametembelea shamba lako, ushauri aliyokupa, hakikisha una rekodi kwa kumbukumbu. Kwa kuzingatia kanuni hizi ambazo tumejadili siku ya leo 8, inahakikisha kwamba utakuwa umeanza safari yako ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kibiashara na tegemea kufanikiwa. Maana yake dunia inaongozwa na kanuni, na ufugaji leo nimekuongezea kwamba lazima uongozwe na kanuni. Kama umependa na umevutiwa sana na somo letu la leo ambalo tumezungumzia kanuni za msingi unazopaswa kuzifuata ili kuweza kufanikiwa katika mradi wako wa ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa. Kama umependa somo hili, niandikie hapo kwenye comment na sisi tutafurahi kupata mrejesho wako. Lakini pia kama una swali lolote linalohusiana na ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa unatamani kujua, tuulize Josasa Farms na sisi tutakujibu. Kwa mahitaji ya utaalamu, ushauri na ng'ombe bora wa maziwa, wasiliana na Josasa Farms kwa namba za simu unazoziona hapo kwenye simu yetu. Josasa Farms tunasema pesa ipo shambani.